Twende tusomee hilo andiko. Who is reading?
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili na watatu.
Karibu. Asante.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Bwana bariki usomaji wa maneno haya katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Amen. Weka kwenye skrini mstari wa pili ubaki hapo hapo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Ya. Kiingereza anasema was without form and void. Alafu anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Oh my God. Nani anapenda giza? No. Okay, afadhali. Okay, namba moja. Mungu anaweza kukupa mwanzo mpya. Bwana anaweza kukupa mwanzo mpya. The Lord can give you a new beginning. Mwanzo mpya unatangaza uhai, tumaini. Katika hili andiko ukisoma kuanzia sentensi ya kwanza, nayo nchi ilikuwa nini? Ukiwa tena utupu. Halafu yani hayo ni mambo yote mabaya yote. Ukiwa ni mbaya, utupu ni mbaya, giza ni baya. Vyote hivyo vilikuwa juu ya vilindi vya maji. Lakini sentensi inayofuata inaleta tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Hope came. Tumaini likaja. Kulikuwa na utupu, kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na giza. Lakini Roho wa Mungu alipokuja kutulia juu ya maji, tumaini likaanza. A new beginning came. Hallelujah. Na ndipo hapo hiyo kalenda ya Mungu ilipoanzia. Huwa kuna ubishi wa baadhi ya wanatheolojia na wanasayansi wanasema Biblia haisemi sawa sawa. Ya, kwa sababu wanasema miaka ya dunia ni mabilioni. Sasa Biblia inaandika sentensi moja, alafu ikitoka sentensi moja inakwenda kwenye tukio jingine. Sasa hapa nayo nchi ilikuwa ukiwa. Kuna kipindi cha ukiwa na kuna ambacho kilikuwa na ukiwa na utupu. Maanake ni kwamba yani ni kipindi ambacho nchi ilikuwa hopeless, yani hakuna kitu. Sasa ndio hicho kipindi ambacho wanasayansi wanakitaja ni mabilioni ya miaka. Lakini tumaini linaanza na uumbaji wa Mungu ulianza roho ilipokuja kukaa juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Roho ilipokuja kukaa juu ya uso wa maji ndio uumbaji wa Mungu unaanza. Lakini kabla ya roho kuja juu ya maji, uumbaji wa Mungu kuja, kulikuwa na utupu. Miaka mingi ya utupu, formless. The earth was without form and void. So, hicho kipindi hakihesabiwi miaka katika Biblia. Lakini kuanzia sehemu ya uhai ilipoingia ndio uumbaji wa Mungu, na Mungu anataja roho ikakaa juu ya uso wa maji. Haleluya. Yeah. So kwa hiyo kipindi cha utupu na giza ni kipindi kibaya sana. Lakini cha muhimu ni kwamba Baada ya kipindi hicho kuna mwanzo mpya ambapo uhai ulikuja, roho ilipokuja juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa maji. Lakini napenda kukuambia kwamba baada ya ukiwa na utupu kuna mwanzo mpya katika jina la Yesu. Kuna mwanzo mpya. Mwanzo mpya uko mbele yako katika jina la Yesu. Mwanzo mpya uko mbele yako katika jina la Yesu. Yeah. Ni kuchomoka kwa jua. Giza, lakini baada ya giza jua linachomoka. After darkness there is sunrise. Namba 2, Mungu anaweza akatengeneza upya maisha yako. Bwana anaweza the Lord can redesign your life. Nisikilize vizuri kwa sababu kwenye uumbaji wa Mungu tunaona jinsi ambavyo Mungu alifanya kitu kizuri kutoka kwenye utupu, kutoka kwenye hakuna, kutoka kwenye formless, ha? Kwenye void. Void manake ni emptiness, hapakuwa na kitu. Lakini Roho alipokuja kukaa juu ya maji, tumaini likaja. Haleluya. Haijalishi umepita katika changamoto mbaya namna gani, God can redesign your life. The Lord can redesign your life. Yeah. Kwa hiyo changamoto zozote ambazo unaweza ukapitia, usikae ukatulia pale kwenye hiyo changamoto ukasema nimekwisha, ukaongea na kiruga hapo. Ha? Nafa, nafa, nafa uwe. Yeah. Mwambie shetani kwamba dunia ilikuwa utupu na giza, lakini Bwana aliitengeneza ikawa kitu kizuri, ikawa kitu chenye thamani, chenye kupendeza kutoka kwenye utupu. Na huyu aliyetengeneza dunia ikawa kitu bora chenye ambacho ni cha kupendeza, huyo ndio baba yako. That is your father. That is your father. That is your father. That's where the hope is. Hapo ndipo tumaini lipo. Haijalishi umepondwa pondwa namna gani na maisha na utupu na background yako, yani ukiangalia sura ya huko nyuma ni takataka tu. The Lord can redesign your life. The Lord can redesign your life. Bwana atatengeneza maisha yako yatoke katika huo utupu na hilo giza. The Lord can still give you a new beginning. Na ule utupu ukabaki kuwa nini? Historia. Yeah. Kuna mtu anapelekwa kwenye historia mpya katika jina la Yesu siku ya leo. Kuna mtu anapelekwa kwenye historia mpya katika jina la Yesu siku ya leo. Umepita katika changamoto, unaona kama unaenda kuzimia, lakini huzimii kwa sababu yule unayemtumaini anatengeneza vitu vilivyooza kinakuwa kitu cha maana chenye kupendeza. Anatengeneza utupu na giza vinatoka kitu cha maana. Ili nani hii? Huo utupu au yeah.
Kwa utupu kwa neno jingine ni confusion, kuchanganyikiwa. Shetani anampeleka mtu anafika mahali ambapo anachanganyikiwa. Maisha yako yamefika mahali ambapo umevurugwa kiasi ya kwamba mpaka unaelekea kama kuchanganyikiwa. Huoni mbele tu, huoni tumaini mbele, na kule unakotoka unaona ni zagazaga tupu. Ni kama vile unaelekea mahali ambapo hapaeleweki. Kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya your career, kwa habari ya huduma, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kutafuta mchumba. Yeah. Unatamani, unaenda, unasema, hey, nitamchumbia yule dada. Unaendelea kupostpone. Unaendelea kupostpone. Siku unaamua unaambiwa alishachukuliwa. Alishachukuliwa. Ui. Nimechelewa. Wewe unawazawaza tu kumchumbia, hata kwenye siku ya birthday upeleke hata zawadi wewe. Mwambie jirani yako changamka. Fungua macho. Kama kuna kitu unapaswa kuchukua hatua, chukua sasa. Wacha kupiga piga kalenda. Kesho, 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 kesho ya nyani inaitwa. If you are planning to do something, decide now. Amua sasa. Vinginevyo maisha ya confusion, nani za confusion zitakufuata. Yeah. In a state of confusion you will never think clearly. Kuchanganyikiwa kukija hufikiri sawa sawa. Unakuwa kama vitu vinaingia na kutoka. Sema yule siku hizi haelewi sawa sawa. Kwa sababu ya roho ya kuchelewa chelewa, kila wakati unachelewa tu. Wacha kuchelewa chelewa. Piga hatua, chukua hatua katika jina la Yesu. Uwe mtu unayechukua hatua. Uwe mtu unayefanya maamuzi. A gentleman has to make a decision and move forward. Hallelujah. Hallelujah. Nawe binti, jamaa ameshakuposa, unakaa miezi 3 hutoi jibu. Una shida gani? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Robo mwaka. Unaomba nini? Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Kama umeshindwa kuomba, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Hallelujah. Use the Holy Spirit to guide you for the right maombi yako yaweze kutoa matokeo haraka. Hallelujah. Acha kuweka mtoto wa watu kwenye confusion. Bwana anaweza kaondoa utupu katika maisha yako. The Lord can remove emptiness from your life. Hali ya utupu. Yeah. Mungu alipotangaza na iwe nuru, ikawa ni mwisho wa utupu. Kama jinsi ambavyo dunia ilikuwa imejaa utupu, Bwana Akaitengeneza, alikusudia ikaliwe na watu. Kwa hiyo ilibidi aitoe kutoka kwenye utupu ije kwenye uhai. Miaka ya utupu ilikuwa mabilioni. Sasa Roho wa Bwana akaja akakaa juu ya maji. Kwa hiyo ikawa mwisho wa nini? Mwisho wa utupu. Akatengeneza, the Lord removed the emptiness from the earth. Akaondoa, akaifanya dunia iwe mahali pazuri ambapo panapendeza, na wanadamu tukawekwa katika hiyo dunia. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akatengeneza uzuri wote wa dunia tunauona, lakini imetoka kwenye utupu. Na wewe Mungu anaweza akakutengeneza kutoka kwenye utupu, from emptiness. Haijalishi uko katika changamoto kiasi gani, yani kila kitu kiko kwenye zero zero. Have faith, uwe na imani. Huyo Mungu aliyetengeneza dunia kutoka kwenye utupu ikapendeza, huyo ndio Mungu wako. Atakutoa kwenye huo utupu wako katika jina la Yesu. Atakubeba kutoka kwenye huo utupu, hiyo kuchanganyikiwa. The same God who created this earth from void. Yeah. The earth was formless and void. Ilikuwa, maana yake ni kwamba ilikuwa ukiwa na utupu, lakini ikawa nchi nzuri. Haijalishi umepigwa, umevurugwa kipi. Kazini kila wakikaa kikao wanaongea juu yako tu kukudondosha. Huyo msimpe safari. Mwacheni hapo hapo. Ha? Kwanza tukimwambia tugawane hela, yeye anakataa, anajifanya mlokole. Mwacheni na ulokole wake. Usibadilishe gia, endelea na ulokole wako, kwa sababu malipo ya Bwana yakija ni kwa kishindo. Malipo ya Bwana yakija ni kwa kishindo. Hakuna mahali mwenye haki ataonewa na Mungu atakaa kimya. Never. Just a matter of time. Bwana atakuja kukukumbuka na atatikisa kila kitu, kitatikiswa, na bendera ya haki ya Mungu wako itainuliwa, na Mungu wako atainuliwa. Watajua huyo ana Mungu wake mwenye nguvu, Mungu wake amemkumbuka. Haleluya. Yeah. Ili ushuhuda uwe na nguvu, ndio maana Mungu anachelewa chelewa. Kwani alimwambiaje Musa? Nenda na hiyo fimbo kamwambie Farao awaachie. Utafanya muujiza wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini nitaufanya moyo wa Farao ili ishara zipate kuwa nyingi, ili utisho wangu uzidi kuwa mwingi. Kwa hiyo anachelewesha salenda ya adui ili apate mapigo zaidi. Yeah. Haya mapigo hayatoshi. Tukimruhusu atuachie hapa atapigwa kidogo. Maana lile, fikiria mapigo ya ngapi angekubali tu mara ya kwanza Mungu akamruhusu. Mapigo mangapi angekosekana pale? Ushuhuda wa kutoka Egypt usingekuwa na nguvu. Lakini sasa ushuhuda, tutaona baadaye hapa. Tutasoma andiko moja. Yakobo. Kuna Yakobo anaitwa hapa. Yakobo alipoondoka, mama yake alipomtibua, mfukuza, mwanangu, kamata haya mafuta, kamata hiki kibuyu cha maji kidogo, ondoka. Ilikuwa hasty move, ondoka, nisije nikapoteza watoto wangu wote. Akamwambia ondoka. Na kuanzia pale unajua hakumwona mama yake tena. Hakumwona tena mama yake. Na Biblia haituambii mahali alipokufa Rebeka. Do you know why? Unaelewa kwa nini? Alisema neno gumu ambalo naomba usije ukalisema hilo neno. Alimwambia Yakobo, hiyo laana na iwe juu yangu, wewe nenda niletee mbuzi. Let the curse be upon me. And the curse followed upon her.
Usije ukapata, ukiwa na hasira angalia sana unachoongea. Ukiwa na hasira funga mdomo. Ukiwa na hasira funga mdomo. Angalia sana unayosema. Sasa Yakobo akaondoka akiwa amechanganyikiwa, mama amenifukuza, ndio nimemdanganya kaka yangu, sasa nifikiri mambo ambayo ndio yatakuwa poa, lakini sasa mama mwenyewe amenifukuza, ambaye ndio ilikuwa tumaini lake, ilikuwa mama yake, maana si ndio akamtengenezea dili. Sasa mama amemfukuza hapo, yani alikuwa hana huruma mama yake. Mama alikuwa na imani, alikuwa anaangalia tu mambo ya mbele huko huko. Bwana alishasema na mimi wa pili atakuwa mkubwa. Kwa hiyo akashikilia hapo. In her roughness akamsukuma Yakobo akaondoka. Yakobo alikuwa mtupu, aliondoka hana kitu hata kimoja. Akafika akalala barabarani mahali pale ambapo hakutafuta hata nyumba ya kulala wageni. Yani alikuwa ni kama alikuwa amejitoa tu kwamba Bwana, hapa niliwe tu na wanyama au mtu mabaya aje uwe hapa nifikirie mbali. Kwanza huko ninakoenda kwanza sikujui. Yaani naenda nauliza, sijawahi kufika. Akalala. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo utupu, katika hiyo emptiness, akalala, akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuchanganyika kwao, katika utupu, Bwana akupe ndoto. Bwana akupe ndoto. To change your day, to change your life, to change your future. Bwana akupe ndoto. Jamani, kuna watu wengine mnachukiaga ndoto. Ndoto ndio maisha. Wewe unaishije bila ndoto? Watu wenye ndoto ndio wanaenda mbali. Wewe unakakaa tu. Unataka ndoto za kula maharage unaota. Akalala, akaota. Mpaka kesho ile ndoto hakuisahau. Aliamka akiwa mtu mwingine kabisa. Alikuwa na kafuta mafuta kidogo aliyopewa na mama yake, akajenga madhabahu, akasema huyu Mungu aliyenitokea mahali hapa na mwaga haya mafuta. Akatengeneza madhabahu. Kwa sababu madhabahu lazima iwe na sadaka ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema unamjengea Bwana madhabahu, dhabihu iko wapi? Halo? Lazima iwepo dhabihu. Dhabihu yake ilikuwa mafuta. Mafuta wakati ule alikuwa ni vitu vya thamani sana. Kama unamaliza kila kitu, bakiza mafuta. Aliondoka katika swali ile mafuta. Yale mafuta ndio ilikuwa mtaji wake mkubwa wa safari. Akasema, nimekutana na mzee wa siku mwenyewe. Maana katika ile ndoto aliona malaika wanapanda na kushuka. Alafu kule juu Bwana akasimama, mimi ndio Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Hapa ulipo nitaondoka na wewe huku unakoenda, na nitakurudisha na nitakufanikisha huko uendako, na nitakurudisha. Na akaambiwa na habari ya uzao wake, jinsi ambavyo utakuwa na ustawi. Ukishatajiwa uzao, kwisha habari hapo. Haleluya. Mtu mwenye akili anatafuta uzao wake, utakuwa salama au vipi? Haleluya. Sema neno Joshua. Sema kwa imani. Oh yeah. Yeah, sema kwa imani. Yeah. A man of faith, you must speak by faith. Tabiri vitu vyako kwa imani. Tabiri hata kama kimwili haieleweki, lakini wewe tabiri tu, tabiri. Alipo Bwana na Bwana maneno yale ya, na hapo ndipo mahali akapaita nini? Betheli. Betheli. Mahali kwenye nyumba ya Bwana. Mahali Bwana yupo. Ukisoma sura ya 35, akapata janga fulani, Mungu akamwambia inuka, nenda Betheli, kule nilipokutana nawe wakati unamkimbia kaka yako Esau, nenda kule. Pale ikawa ni kituo cha makimbilio. Haleluya.
Mambo yalikuwa yamevurugika huko, amevuruga watoto wake, wamevuruga, wamepiga, wameua watu huko. Sasa Mungu akamwambia usijali, kimbia wewe, nenda Betheli, hawa nitashughulika nao. Wakapigwa power ya hofu. Bwana atakutetea hata kama umekosa kosa. Kama wewe ni mtoto, tambua wewe ni mwana wa Mungu. Ukifanya makosa Bwana atakutetea. Hivyo wewe mwanao akikosa, unaweza ukaenda ukasimama upande wa adui? Are you crazy? Eh? The same Mungu na yeye lazima na mwanae. Yakobo watoto wake walifanya unyama, waliua watu isivyo sawa sawa. Yakobo akalia akasema, wanangu mmefanya nini? Sisi ni wachache, hawa watu ni maufalme, over 10 kingdoms. Yakiinuka yatatumaliza. Usiku ule ule Bwana Yesu asema wasifiwe. Usiku ule akaota. Bwana akupe ndoto katika jina la Yesu. Bwana akupe ndoto. Yeah, uanze kuota ndoto katika jina la Yesu. Bwana akupe ndoto za kueleweka. Unaamuka na unaikumbuka ndoto, si unaamuka umesahau. Mambo ya kuamka unasahau ndoto iishe katika jina la Yesu. Ndoto ya muhimu ambayo itakuondoa kutoka kwenye changamoto ikupeleke hatua nyingine, Bwana kaiachilie kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo akaota. Baada ya ile ndoto kila kitu kimebadilika. Baada ya ndoto kila kitu kinabadilika. Sasa Yakobo akaenda akiwa na ujasiri sana kwa mjomba wake Labani. Labani akamdhulumu mishahara yake, akambadilishia mara 10 na anamwambia nitakupa hivi, alafu hampi. Anamgeuzia kibao hivi na hivi. Akasema mshahara wako, wale ng'ombe, wale mbuzi wenye mabaka baka, hao ndio watakuwa mshahara wako. Sawa sawa. Yakobo anapewa katika ndoto, hawa mbuzi wanapoenda kunywa maji, weka alama hivi, weka viti hivi na hivi, watazaa wote wenye mabaka. Yaani Labani alichanganyikiwa huyo, maana kwa kawaida hao wenye mabaka ni wachache. Alijua anamdhulumu, hajui kwamba yule anatembea na Mr. God. Akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndoto muhimu. Akaota ndoto. Kesho yake, kuanzia siku ile, wakienda kunywa maji anaweka vijiti vyake 1 2 3 ti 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 ti. Wakija kuzaa ni rangi ile tu ile ya mshahara wake. Labani anabadilisha mshahara. Anabadilisha mshahara, anabadilisha mshahara. Mzee ikafika siku ya siku akaamua kumtoroka usiku. Neno la Bwana likatimia, Bwana akamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye utupu alioondoka nao akifukuzwa na mama yake, alifika kwa Labani akiwa hana kitu. Aliondoka kwa Labani akiwa na watoto, akiwa na mali nyingi, akiwa na mifugo, yani akiwa na utajiri mkubwa. Yeye ambaye alikuwa mtupu. Bwana Yesu asifiwe. The Lord can remove emptiness from your life. Bwana akakuondolee utupu katika maisha yako na akakupeleka katika ustawi katika jina la Yesu. Kama alivyomfanyia Yakobo, akufanyie na wewe katika jina la Yesu. Mungu ndiyo yeye pekee anayeweza kubadilisha utupu na kufanya kitu tofauti ambacho kitabadilisha maisha yako kama kilivyobadilisha kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuletea story moja hapa. Okay, tumeshamaliza hii ya namba 4. The Lord can turn your darkness into light. Bwana anaweza akabadilisha giza lako kuwa nuru. Bwana atabadilisha giza lako kuwa nuru. Kuna giza, Bwana atabadilisha iwe nuru. Unaelewa jinsi ambavyo giza ni baya? Kama jinsi ambavyo tumeona katika uumbaji, kulikuwa na giza.
Lakini Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa nchi, mabadiliko yakatokea. Akasema na iwepo nuru, na nuru ikawepo. Ha? Sasa hebu njoo usome hii habari, tusome hii habari Kutoka 10 mstari wa 21 mpaka 23. Hapa tunapata simulizi ya giza ambalo halijawahi kutokea duniani, ambalo limeelezwa katikati ya maisha ya wanadamu. Hili giza halijawahi kutokea. Naomba tusomee hiyo.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri.
Kuwe giza juu ya nchi ya Nyosha mkono wako kuelekea mbinguni ili kuwe giza juu ya nchi ya Aha.
Misri. Misri. Watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku tatu.
Muda wa siku
tatu.
Yani maana yake ni kwamba badala ya usiku mara tatu ikawa hiyo mara ngapi? Kwa hiyo giza lilikuwa siku tatu. Sasa lile giza sio kama la usiku wa kawaida. This is what is very strange. Endelea kusoma tu mstari unaofuata.
Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe.
Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe. Lile giza lilikuwa heavy.
Wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku tatu.
Yaani pale ulipo huwezi kutoka. Ni giza lisilo la kawaida. Ulikuwa, yani ilikuwa sio usiku, ilikuwa giza. Sio kwamba ilikuwa usiku, ilikuwa giza kiasi cha kwamba hapo ulipo ni hapo hapo gereza. Kifungo walifunga kwa sababu hakuna kula wala kunywa, hakuna kutafuta maji. Hapo hapo giza lilipoanzia, ukiwa hapo hapo you cannot move. Na kitu cha ajabu, hebu malizia kwanza mstari.
Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Mpe Yesu makofi.
Haleluya.
Wana wa Israeli kule kwao walikuwa na mwanga
makaoni mwao,
kwenye makaoni mwao. Sasa kitu cha kushangaza, unajua kama hapa kuna giza na pale kuna nuru, yani mtakuwa mnaangalia kule ambako kale kanuru kanakusaidia huko. Sasa lile giza lilikuwa la tofauti. Yani mwanga wa uliokuwa kwa Waisraeli hauwasaidii Egypt, Misri hata kidogo. Lilikuwa giza nene la kitofauti. Yani lilikuwa kama limewekewa a very tiny dark strip that is separated from the Israelite. Kulikuwa na kitu kimetenganisha kiasi ambacho nacho ni cha giza, kiasi cha kwamba yani hakiruhusu mwanga wote kutoka kwa Waisraeli kuwasaidia hawa jamaa. Ilikuwa giza nene, halijawahi kutokea. Na hakuna rekodi nyingine kwenye Biblia ambayo imeelezwa giza la namna hiyo. Lilikuwa sio la kawaida. Kwa Waisraeli nuru. That's how God does it. Special distinction to his children. Mungu anafanya upendeleo usio wa kawaida kwa watoto wake. Wewe ni mwana wa Mungu, una haki ya kupendelewa. Kuna vitu Mungu anatamani kuviachilia, lakini wewe unalegea legea. Hebu jiweke kamilifu huko kwa Bwana. Bado kuna ishara na miujiza mingi ambayo itatokea katika maisha yako, kwa sababu wewe una haki ya kupendelewa. Mungu alifanya miujiza ya upendeleo. Kuna yale mapigo ya kwanza, nadhani mawili au matatu, yenyewe yalipiga sehemu zote, lakini mengine saba yaliyofuata yote yalikuwa hayatokei kule kwa Waisraeli. Kule kwa Waisraeli yote hayakufika kule. Huku kwingine ilikuwa ni zagazaga. Giza ni alama ya uovu. Giza ni alama ya makao ya giza ya shetani. Unakumbuka kwenye Waefeso 6 mstari wa 12, wale zile Zile nguvu za giza. Okay, Ephesians 6 verse 12. Naomba tusomee hilo mstari.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Namba moja, Twende taratibu. Bali juu ya falme, hiyo moja, alafu mbili, alafu
falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Wakuu wa giza. Wakuu wa nini?
Giza.
Hiyo ni level ya ufalme wa giza. Yaani kuna wakuu wa giza, wao wanalinda giza, mambo ya giza. Wakuu wa giza. Alafu
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Majeshi ya pepo
wabaya.
Yaani hawana matendo mema hata siku moja. Yaani matendo yao ni mabaya, kwa sura ni wabaya. Kila kitu ni kibaya kwao. Tunapambana na hizo. Haleluya. Sasa hili giza ambalo lilikuja lilipigwa kwa Wamisri wauone ubaya wa Mungu wa dunia yao. Ya. Sasa Bwana alipoliondoa lile giza, na bado kuna adhabu nyingine inakuja. Yeah. Lakini kwa watoto wake, kwa wana wa Mungu alitoa upendeleo. God will always make a special distinction for you as a child of God. Kuna upendeleo Mungu atafanya kwa ajili yako. Yeah. Watu watajaribu kukuonea, lakini maonevu yale hayatakaa siku zote. Temporarily they will stay, lakini yatakatika. Yatafika mwisho, yataondoka. Mateso ya wana Israeli Misri yalikaa. Mungu alikuwa ametabiri katika Mwanzo sura ya 15. Mungu alisema uzao wako watakuwa mateka katika nchi sio yao kwa miaka 400. So mwisho wa miaka 400 Mungu aliwatoa. Walilipa kila senti wa Misri wakati wa Israeli wanatoka. Walitoa dhahabu zote, fedha zote, vitu vya thamani vyote waliondoka navyo wana wa Israeli. Kila kitu cha thamani waliwakabidhi. Yaani walikuwa wanabeba, wanakimbia. Na nini? Na nini? Kule nyumbani kuna fedha ziko kwenye kibuyu hizi hapa. Huko huna dhahabu zilizoko huko. Yaani kila neno Mungu inasema kwamba they impoverished Egypt. Waliacha Egypt ikiwa maskini kwa kutoka kwao. Namba 4. Okay, hiyo ndio nikasema the Lord can turn your darkness into light. Yeah, Bwana ataliondoa giza lako na litakuwa nuru. Nuru itaangaza kwako katika jina la Yesu. Hallelujah. Namba 5, the Lord can reverse any social order. A reverse of social order. Sasa hapa haya. Twende katika tusome Samueli. Samueli wa pili 22 mstari wa 29. Samueli 22 mstari wa 29, Samueli wa pili.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu.
Bwana ataniangazia giza langu. Mungu atakupa mwanzo mpya na kukupa nuru kutoka kwenye utupu, kutoka kwenye giza ataachilia nuru juu yako na utakuwa na tumaini tena. Mahali ambapo palikuwa hakuna tumaini, palikuwa na utupu, Bwana ataangazia nuru katikati ya giza lako. Giza lililo kwa mtu wa Mungu ni temporary, linapita.
Nuru inakuja, mwanga unakuja. Bwana ataangazia giza lako nuru katika jina la Yesu. He will lighten your darkness. Hii ni mambo ya mwanzo mpya. Bwana anaenda kutengeneza mwanzo mpya kwa mtu fulani katika jina la Yesu. Kutoka kwenye utupu kwenda kwenye utukufu. Bwana anakuhamisha kutoka kwenye hali ya kuchanganyikiwa, unaondoka unaenda kwenye kuwa stable na kutembea kifua mbele katika utukufu wa Mungu. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Amen.
Haleluya, haleluya. Umezaliwa kutoka kwenye familia maskini, God is going to reverse your poverty. Umezaliwa kutoka kwenye familia ambao hawaendagi shule, the Lord is going to take you to another level. You are going to go from undergraduate to master to PhD. You are going to excel to another level. You are going to change the story. Unaenda kubadilisha historia ya familia yako. The social order is changing in your family. The social order is changing in your family. The social order is changing through you. Bwana anaweza kubadilisha mambo ya ukame na utupu ambayo umeyarithi katika familia. Wewe unaenda kuwa mlango wa mabadiliko, mlango wa nuru, mwanzo mpya. Bwana anaenda kuangazia. You are going to open the door of shining for God's glory. Hautakaa katika lile zagazaga la utupu na ukame, bali utasonga mbele kwa kuinua bendera ya Bwana, kwa sababu Bwana analeta malipizi ya mateso yote ambayo ukoo na ndugu zako walitembea katika mateso kwa sababu walikuwa gizani. Sasa wewe umeleta lango la tumaini na nuru imefunguka katika jina la Yesu. Hallelujah. Namba 5. Hiyo ilikuwa no, hiyo ilikuwa 5. Namba 6. Sifa zinaleta mwanzo mpya. Praise provokes new beginning. You didn't hear that. Nimesema sifa huchokoza kuja kwa mwanzo mpya. Praise provokes new beginning. Yani inachokozwa. Yani sifa zinaleta chokochoko, mwanzo mpya uje. Yeah. Kuna ushuhuda hapa, mama mmoja, a couple, au walikuwa a couple. Yeah. Yeah, miaka ya nyuma walikuwa kule Marekani. Walikuwa wamepewa scholarship. Life was good with the scholarship. Then mambo ya Marekani si unajua, akija rais huyu anafuta vitu fulani. Basi akaja rais fulani akafuta misaada pamoja ambayo ilikuwa inakamata na ile scholarship yao. And the life become very hard. Alafu katikati ya yale mabadiliko, mama akazaa mapacha. Saa ya kufanyaje? Nyasi zote zinafanyaje? Zinateleza. Yaani mambo yamebadilika na baraka ya mapacha ikaja. Sasa maisha yakawa magumu. Sasa hela alikuwa pata yule mume wake, vitu zikapotea. Sasa siku moja vitoto vinalia, vinataka chakula, hakuna chakula. Hakuna chakula. Wanawake bwana, they are very, yani mwanaume akaona hii hali siwezi, akaenda library. Akaenda library kujifanya anasoma soma. Kumbe anakimbia matatizo. The pressure of crying babies is too much. Akaenda library. Mama akaona sasa mwenzangu.
Watu wote wanaweza kukuacha, lakini sio mama yako. So mama akabaki pale. Sasa katika ule upweke akaanza kumsifu Mungu, akaanza kumsifu Mungu, akaanza kumsifu Mungu. Anaimba nyimbo za sifa, vitoto vinaendelea kulia tu, njaa, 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 njaa. Alafu mtoto akilia njaa, shida. Yaani nauma. Au sio Joshua? Joshua Senior. Joshua anaelewa. Sasa katika alipokuwa anaendelea kusifu, God opened the door. Sasa kulikuwa katika eneo alikuwa anaishi kuna watu walikuwa wanafanya uinjilisti nyumba kwa nyumba. Sasa hao wazee wakawa wamechoka, wazungu. Sasa, tumechoka, twendeni. Basi kiongozi wa ile timu ilikuwa inashuhudia nyumba kwa nyumba akasema, anyway, we are tired. Let's knock one more house. Let's knock one more house. Hiyo nyumba ndio ya huyo mama. Akapiga hodi akawafungulia, wakamaliza yale wanayofanya ya kushuhudia au sijui kama yalikuwa anaingia. Sijui kama yalikuwa anaingia. Akasikiliza injili, mwisho jamaa wanaaga. Asema, I'm so sorry. I cannot give you anything because we have nothing. You don't have even a coke. Mtu mmoja akauliza, even a coke. Even a coke we don't have. Wamama unajua wako kimbelembele. Mama mmoja akasema, anaongea kweli? Akaenda jikoni akakuta mafriji hana kitu, jikoni hakuna kitu. Nothing, nothing. Akamwambia mama, ni nini hiki? Then she gave a story. She gave a story. Wale watu wakalia. Baada ya kulia wakaenda supermarket. Kama makofi ya Yesu umpe, shida yako nini lakini? Yaani wakaleta mafriji yote yakajaa, kila kitu kikaa bwelele, alafu akamtafutia kazi yule mama. Sasa yule jamaa ametoka library. Anakuta nyumba imefurika kila kitu. Wanaume jamani, yeah. Bwana tusamehe. Naomba tusimame. Bethel Worship. Welcome. Yeah, there are more, more stories lakini tunaishia hapo.